Mambo vipi? Katika siku ya leo tutaenda kuangalia jinsi gani unaweza kubadilisha picha muonekano hivi alafu kaipeleka mfano kwenye logo, mfano kama hivi. Kwanza kabisa kisha umefungua picha yako ambayo inaweza kuwa kwenye background au umeshaitolea background kama mfano hii hapa. Nitakachokifanya nitakwenda kwenye image, adjustment na thresholds. Kwenye threshold nitaacha 128, nitabonyeza okay. Baada hapo nitahitaji nitengeneze background kwa ajili ya kuwekea picha. Tunaenda kwenye file, new, alafu tile name hapo, tile name lock, nitabonyeza okay. Other setting nitaziacha kama zilivyo, color itakuwa white, ila nahitaji nibadilishe background color. Nitakachokifanya nitaenda kwenye adjustment and gradient. Kwenye gradient nitaselect hiyo ambayo ni basic, ambayo nitaselect ni black and white, nitabonyeza okay. Nitakuja kwenye style hapo nitabadilisha kidogo, kutoka kwenye linear nitaenda kwenye radial, alafu scale nitabadilisha, nitatoka kwenye 100 mpaka 286. Baada hapo kwenye hapa nita reverse kidogo, nita reverse itakuwa kama hivyo. Baada hapo nitabonyeza okay. Background yetu tayari. Nitakachofanya nitaenda kwenye ile picha ambayo nimeshaitengenezea threshold, nita move, nitaileta kwenye background ambayo nimecreate sasa hivi, nitaiweka hapo, nitaisize kidogo. Lakini ukiangalia hii picha yetu ni kama ina mng'ao sana kuzidi ya background. Nitakachokifanya nitaenda kubadilisha blending mode yake kutoka kwenye normal nitaipeleka kwenye multiply. Normal imetoka kwenye normal nitaipeleka kwenye multiply. Unaona angalau inaweza kuendana na background kidogo. Nitabonyeza okay. Baada hapo nataka nitoe maeneo ambayo siyahitaji, mfano mwishoni wa huku picha hii chati kwa huku kwa chini sihitaji kuwepo. Nitakachofanya nitaenda kwenye polygon lasso tool, nitaiselect, alafu nita select maeneo ambayo siyataki niyatoe, nitabonyeza mpaka hapa. Baada hapo nita double click, nita make selection. Nitakachofanya nitabonyeza delete key kwenye keyboard, yale maeneo yatakuwa yameshaondoka. Alafu nitabonyeza control D to deselect. Baada hapo nita size kidogo, nita select move tool, nita size kidogo. Nahitaji ni transform iwe ndogo kidogo, maana kama kubwa sana. Mpaka hapo nadhani inatosha. Custom shape, nita right click, nita select ellipse tool, nitabonyeza, nita select hapa kwenye stroke itakuwa moja, color itakuwa white, black. Nita select wakati nita create shift, nitabonyeza shift wakati na create umbo langu hivi. Baada hapo nitaenda kwenye fill, au unaweza kutumia hiyo hapo. Color nitaifunga, nitaiclose, ila stroke nitaiongezea kidogo. Nitaenda kwenye stroke hapa ya bar, nitaongezea mpaka stroke nitaongezea mpaka 7, itatosha. Baada hapo nita select move tool, nitakuja nita select kiumbo changu hicho select, nita position kama hivi. Baada hapo nitabonyeza control T, nita transform kidogo nipunguze. Nitabonyeza okay. Nitakifanya nitaenda nita select text tool, nataka niandike baadhi ya maneno hapa. Font itabadilisha font size nitaweka 12. Baada hapo nitaandika neno langu, nitaandika Sam Studio, ndio neno nataka niitumie, ila wewe unaweza kutumia neno lolote ambalo utaamua kutumia. Utabonyeza okay hapa ku confirm. Baada hapo nitahitaji ni reposition kidogo ili neno.
Nitaenda tena nitabadilisha font size, nitaweka 11, bado kubwa. Select tena nitaweka 10, angalau kidogo imekubali, nitabonyeza okay. Nitai transform tena, nitabonyeza control T kwa ajili ya kuitransform. Nadhani hapo tayari. Nataka niweke effect ya mng'ao kwenye hiki label hiki. Nitakachofanya nitaenda nita select ile layer ambayo ina label, nita double click. Kisha double click nitaenda nita create new layer. Baada ya create new layer nita select brush tool. Baada ya kuselect brush tool nita select color ambayo nataka niitumie. Color nataka kutumia ni ya blue blue kidogo. Nitabonyeza okay. Nitaanza kupaint. Nitaanza kupaint haya maeneo ya hapa kuzunguka huu mduara huu. Nitapaint. Paint kama hivi. Nitakachofanya nitaenda kwenye blend mode, nitaitoa kwenye normal, nitaiweka kwenye light. Ukiangalia unaona kama imeweka effect ya kung'aa hivi kwenye ile mduara. Baada hapo tena nataka niweke mng'ao fulani hivi kwenye hii sura ya hii logo. Nitakachofanya nitaenda kwenye hii logo, layer ya logo, nitaenda kwenye adjustment, nitaenda kwenye gradient. Kwenye gradient hapo nita select color, nitabadilisha itakuwa select color ambayo ni nyekundu nyekundu kidogo. Nitachukua hii hapa nyekundu, nitabonyeza okay. Baada hapo nitabonyeza okay. Alafu hapa style nitabadilisha kidogo kutoka kwenye linear kwenda kwenye radial. Wakati window bado imepop up hapa, nitaisogeza pembeni, alafu nitaimove hii gradient, itakuwa na move hapo ni position kulingana na sehemu. Nitaipunguzia scale kutoka kwenye 100 kuishusha chini kidogo. Imeshuka sana, nitaongeza, imekuwa kubwa, nitaimove mpaka hapa. Baada hapo nitabonyeza okay. Kwenye ile ya gradient sasa na yenyewe nitaenda kubadilishia blend mode to lighten, itakuwa kama hivyo. Asante kwa kuwa nami katika siku ya leo. Unaweza kuwa umejifunza jinsi gani unaweza kutengeneza logo kwa kutumia picha yako au picha ya mtu mwenyewe yule ambao ungependa kuitumia. Asante kwa kuwa nami, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.